Niwapongeze. Lakini la pili, Ulega mimi namjua vizuri sana, ni mchapakazi, na ndio maana Mheshimiwa Rais hakumchagua tu ili kumchagua, na huyu ni bwana, ni mchapakazi kweli kweli. Sasa iko hivi,
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Mheshimiwa Abdallah Ulega, kijana wangu huyu, leo nimetembelea kwako.
Tanzania oye!
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana, na ninajua fika kabisa.
Hivi nimesalimia? Wasalamu alaikum.
Mimi niwashukuru sana na niseme tu kwamba kakaangu Ulega, tangu nimefika hapa kusikia wewe unatamkiwa, na hii ni kwa sababu ya kazi nzuri ambazo unazifanya, na mimi niombee dua, pengine naweza nikarudi sasa hivi nikawa mbunge, tukakutana mjengoni kule.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Tuwatambue wale ambao waliweza kutujengea nchi yetu ya Tanzania kwa haraka haraka tu. Kwa siku ya leo ni siku ambayo tumepokea Eid al-Fitr. Kwa hiyo moja kwa moja basi tukiwa katika viwanja hapa maeneo ya hapa, tunaungana na mtangazaji wetu Godfrey Monyo akituletea habari zilizojiri katika maeneo ya hapa Firdausi Dua Center. Karibu sana Godfrey Monyo, kuna nini tena huko katika maeneo ya Firdausi Dua Center? Wakati huo huo tukiwa katika maeneo ya Kongowe, viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria akiwepo Waziri Ulega, na hapa basi tulipata kusikia maneno mafupi kutoka kwa Mufti wa Tanzania Mheshimiwa Abubakari Zubeir, naye alitaka kuwasalimia. Tumsikilize.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilipata wasa juzi wa kukutana Ulega pale katika masjidi ya Mtoro, uongo. Lakini kubwa zaidi katika hili mimi niwaambie tu, nikiwa kama mufti wenu wa Tanzania, niwaeleze hasa katika kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi, kipindi kibaya sana hicho. La ilaha. Hili swala la uchaguzi ni jambo ambalo limekaa katika masuala ya vijana kuwa na huwa ni hayani hivi kama hilo. Lakini la pili vile vile nimshukuru Firdausi kwa kuweza kunikaribisha na kuweza kusema kwamba leo anafuturisha watu, na mimi ni nukuu vipande tu vya Qur'ani vinavyosema tusimwachie huyu kijana, tuseme tu kwamba kuna kipande kinasema watasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Kwa hiyo mimi sio mzungumzaji sana, naomba niwatakie kila la heri. Lakini tukiwa katika maeneo hayo tulipata kuwaona viongozi mbalimbali ambao wangeweza kufika katika maeneo hayo. Wengi wametoa maneno yao, lakini alitokea si mwingine, huyu ni mwenyekiti mpya kabisa wa upande wa pili wa Chadema. Alitaka kumpongeza kijana Firdausi na kuwatakia kila laheri, na huyu ni Bwana Tundu Antipas Lissu, alikuwa na haya.
Kwanza niwapongeze, lakini la pili, Ulega mimi namjua vizuri sana, ni mchapakazi, na ndio maana Mheshimiwa Rais hakumchagua tu ili kumchagua, na huyu ni bwana, ni mchapakazi kweli kweli. Sasa iko hivi, katika swala la dua, na tumepokea leo siku ya Idi, ni jambo ambalo la kufurahisha sana ndugu zangu, niwaeleze hilo.
Lakini tukiwa hapo tulimsikia dada yetu naye Halima Mdee alikuwa na haya.
Mimi niwashukuru sana na niseme tu kwamba kakaangu Ulega, tangu nimefika hapa nakusikia wewe unatamkiwa, na hii ni kwa sababu ya kazi nzuri ambazo unazifanya, na mimi niombee dua, pengine naweza nikarudi sasa hivi nikawa mbunge, tukakutana mjengoni kule. Asante sana.
Lakini moja kwa moja tunaye kwa haraka haraka, huyu ni Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Mheshimiwa Abdallah Ulega, kijana wangu huyu, leo nimetembelea kwako. Mheshimiwa mashehe mbalimbali, viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum. Nilipata wasaa nikiwa nyumbani kwangu Chalinze, lakini wafika hapa nikamwambia Firdaus nataka kuondoka, akanambia Ulega yupo, usiondoke. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi sijaondoka Ulega kwa sababu yako. Hebu nisalimie kwanza kidogo. Ulega we. Nilipata wasaa wa kusikiliza mengi uliyoyafanya hapa katika Kongo hii na sehemu mbalimbali. Kunialika kwenye iftari bwana. Nisikia wafutulisha wilaya nzima hapa. Ulega kunialika. Lakini unafanya mazuri sana. Wakati upo katika masuala ya uvuvi, nikasema Ulega hapo penyewe. Lakini akaenda zaidi mpaka kwenye masuala ya barabara. Na kweli tumeona kuna uhai katika masuala ya barabara. Niwapongeze viongozi mbalimbali mliolipata hili ni jembe. Lakini leo tupo hapo kwenye mayatima kwa ajili ya kufuturisha, lakini kutokana na kuchoka, lakini akasema lazima na mimi niende nitoe la kwangu. Firdaus, viongozi mbalimbali, unaitwa nani? Aibu, wewe ndio umetoka jumuiya? Jumuiya malizia. Sasa kiongozi wa dini pale, niwatakie Idi njema yenye baraka ndani yake. Na Ulega, ngoja nimpigie chapuo naye kwa sababu hana baya. Ulega, mimi nataka urudi tena hapa. Ulega we! Ukishirikiana na kijana wangu Ridhiwani, na mimi namuombea kura hapa hapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wa hapa wanakuhitaji sana. Nimefika hapa nazungumzia wewe, tunazungumziwa, lakini ni kwa sababu ya mazuri unayoyafanya. Wakati mimi nikiwa rais, nilikuwa nasikia maneno mengi watu wakisema, nikasema hizo hayo tu hayo, sio kwamba sisikii wala sioni, ila nasaidia nini? Kuna watu watakuja watakupiga vijembe, watazungumza hivi na hivi. Wewe umeaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili uweze kumuongoza katika huku ulipo, sio kote anaweza kufika huku. Kwa hiyo niseme kwamba baada ya kusema hayo, muda wangu mchache, sio sehemu ya kampeni, amchelewi. Naona oh, mzee wa Msoga anapiga chapuo sehemu huko. Ndio tu kwa sababu ya hapa. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Ulega amechoka. Tumsikilize katika mwezi huu tarehe 31, leo mwezi wa tatu bado unasoma. Alikuwepo Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alikuwa na haya.
Watanzania we!
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana Na ninajua fika kabisa.
Hivi nimesalimia? Wasalamu alaikum. Umekuja kunipa hela? Wewe ni mtu wa tofauti mno. Hii hela ulionipa itamwamsha hata Ulega. Ulega oye!
Kwa hiyo nataka niseme, unakuja wewe, njoo tu. Nataka niseme tu kwamba nilipokea taarifa hizi nikaambiwa leo kuna ugeni wa Ulega hapa.
Ulega ni mtu ambaye anafuata nyayo zangu, na sijui kuna nini hapa. Pengine ni rais ajaye.
Mzee Ulega, hebu zilete tu hizo.
Ulega oye!
Natamani ningekuwa na EFD mashine hapa nikupe hata risiti.
Ulega.
Alikuwa katika ni waziri wa uvuvi, si ndio? Tulia kwanza. Ni waziri wa uvuvi amepita huko. Na mimi vile vile nikiwa kule nilishawahi kuwa waziri wa uvuvi. Nilifanza vizuri sana.
Lakini leo wamemhamisha katika masuala ya barabara, ambapo napo anafanya vizuri.
Kweli.
Na mimi niseme tu kwamba sitaki kusema mengi, ila
Unanifaa katika serikali yangu. Mpigeni makofi huyu.
swala la barabara ni gumu sana ndugu zangu, lakini Ulega akaleta mapinduzi kwa hizi siku alizoaminiwa na Mama Samia. Lakini kwenye uvuvi vile vile, unapopewa wizara ngumu na ukazidi kupewa ngumu zaidi, na maana wewe unajiweza. Naongopa ndugu zangu, si ndivyo hivyo? Wakina mama mimi nawashukuru sana. Hawa wakina mama wamekusubiri kwa muda mrefu sana, na mimi nikasema ngoja aje hapa, kwa sababu wamekusubiri hivi. Nina imani hata ni Disemba au Oktoba, si ndio? Nina imani hata Oktoba mambo yatakuwa safi.
Nilikuwa kule Dodoma nikataka nimwambie Majaliwa naye aje hapa kwa Ulega. Lakini Majaliwa yuko very busy. And I'm very proud of Majaliwa and Ulega here. I always, nani anacheka Kiingereza changu?
Kwa hiyo nakushukuru, hata kuna kiongozi wa dini hapa, wewe ndio shehe wa kata,
Naomba nikusalimie. Asalamu alaykum. Unafanya kazi nzuri. Kimicha ndio nani? Kiongozi wa dini. Nataka nikitoka hapa mniombee. Na mumuombee Ulega hapa. Ataombewa vizuri, sawa? Asalamu alaykum.
wewe ni diwani. Hebu simama baba, hebu njoo na huku, mpe maiki, lete microphone. Diwani oye!
Oye!
Hebu mpe maiki diwani ba. Kumbe upo hapa. Diwani, habari yako?
Nzuri.
Nimefarijika sana kukuona. Wewe ndio unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasru Suleiman Nasru.
Nasoro Suleiman Nasoro.
Ndio.
Mambo ni mazuri hapa, si ndio?
Nashukuru Mungu, mambo mazuri sana.
Na una uhakika kwamba watakuamini kurudi tena hapa
100 kwa 100.
100 kwa 100? Eti anasema ukweli ndugu zangu. Mimi nilivyokuona hapa nikasema huyu nani tena akaongozana na Ulega, lakini unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
I'm very proud of you.
Asante sana.
Na nimelipenda hata shati lako lipo kimarketing tu na limekaa kiubunge bunge.
Basi tubadilishe basi, unipe fulana nikupe shati.
Leo niliamua tu kuja, nilikuwa niko jogging. Sasa nilipita hapa na nikapewa maiki, sasa Nikasema ngoja nipite.
Na diwani mwingine yuko wapi? Simama hapo hapo, usije huku. Wewe ni nani? Diwani wa Tuangoma, si ndio? Mnafanya kazi vizuri hapa? Una uhakika? Mpaka sasa hivi barabara zilizotengenezwa za rami ni ngapi? Mtu wa TANROADS yuko wapi hapa? Anasema ukweli ndugu zangu. Kumbe na imani kabisa nyinyi mtakwenda na Ulega. Tunataka hapa kijani iweze kusambaa kweli kweli. Haya, nenda bwana. Au diwani naye unataka kumsalimia mheshimiwa hapa, maana yake Ulega akatoa mbili, sijui wewe unatoa ngapi hapa. Diwani atoe asitoe? Atoe mkono aidi asitoe? Diwani oe! Haya, niambie diwani.
Mheshimiwa, unataka mkono hivi?
Ndio.
Idi Mubarak.
Nina alfaizina bado haijatoka kwenye mfuko, lakini ndugu zangu, anatoa kweli. Mimi nilikuwa namtania, lakini kama ipo ije tu. Nilikuwa nakutania tu bwana, kwa sababu usafiri wangu pale Ving'ora viko safi, hakuna tatizo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nataka arudi huyu na arudi Ulega na arudi mwingine yule. Wakina mama oe! Firdausi oe! Asante sana diwani, nenda kakae. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana jamani.
Nakushukuru sana.
Kutokana na muda na Mheshimiwa Ulega naye vile vile hana time. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri.
Jamani, mmependeza na yenu kwa raha zenu. Halu, Ulega we mama yangu. Bwana nikimkumbuka CCM roho inadunda. Halu.
Maene mulangu tazirimu naitwa Senga. Mwemeremetile, niko na pembe. Pembe wasalimia watu kidogo.
Salala. Asante sana.
Asante sana.